Rais, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wananchi wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi, daima mbele. Asanteni sana kwa heshima na taadhima, nimepokea ujumbe kutoka kwenu. Kwanza nashukuru sana, nimeambiwa kuna keki imeandaliwa, lakini kwa kipekee kabisa nimepata ujumbe wa nusu fainali. Nataka niwaambie wananchi, sisi kama viongozi wenu, malengo yetu ni makubwa sana, zaidi ya nusu fainali. Tunataka Young Africans iwe klabu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika ndani ya ardhi ya Tanzania. Sisi panapo majaliwa tutakuwa klabu ya kwanza kutoka kwenye ardhi ya Tanzania kuleta ubingwa hapa nchini. Na niwahakikishie wanachama, malengo yetu ni makubwa sana, na jitihada zinazofanyika kuifanya timu yetu ipate matokeo, iweze kufanya vizuri, ni jitihada za usiku na mchana. Lakini zaidi ya hapo, hakuna hatua ya kuanza kufika mbele kabla hujapita hatua ya kwanza ya mguu wako. Sisi kwetu Young Africans, hatua yetu ya kwenda kwenye hayo mafanikio ni mechi ya Jumapili dhidi ya Monastir. Tutakwenda kupambana na kumwaga jasho kuhakikisha kwamba klabu yetu inavuka kwenda kwenye hatua ya robo fainali. Lakini peke yetu kama viongozi hatuwezi, tunapaswa kushirikiana na mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu. Jitihada za kipekee zinazofanywa na vijana ambao wako mbele yenu, vijana wachapakazi, wakiongozwa na afisa habari wetu Ally Kamwe, wakiongozwa na mkurugenzi wetu wa wanachama Haji Mfikirwa, za kuwavutia wanachama wetu waliokuwa maeneo kadhaa ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, ili kutoa hamasa ya mashabiki wetu kuja kuishabikia timu yao siku ya Jumapili. Msiwaangushe hao vijana. Njooni tuujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, njooni tuje tusherehekee mafanikio ya timu yetu kwa pamoja, tuwape nguvu wachezaji wetu, na mwisho wa siku tuwapige Waarabu pale siku ya Jumapili tarehe 19. Kwa hivyo nawaomba nitoe wito, njooni Jumapili tusupport timu yetu. Tukivuka kuingia robo fainali, tutavuka kuingia nusu fainali, tutavuka kuingia fainali, na inshallah tutachukua ubingwa. Kwa hivyo Ali na jopo zima na Haji Mfikirwa mkiwa hapo, nawapongeza sana kwa kazi mnayofanya, Priva na timu nzima ya Young Africans, na niwaombe wanachama ndio watu muhimu kuliko kitu chochote katika klabu yetu ya Yanga. Wapeni heshima wanaostahili wanachama, wapeni heshima wanaostahili mashabiki wa klabu ya Young Africans, wapeni heshima viongozi na wazee wetu ambao wametangulia na wengine wako hai, walioipeleka hii klabu katika mafanikio makubwa. Na nyie idara ya habari mnacheza kwenye kipande muhimu sana cha kuunganisha klabu pamoja na mashabiki wao. Kwa hiyo nawapongeza kwa kazi nzuri, lakini nawaomba wanachama sasa Jumapili tujitokeze kwa wingi kuja kuiunga mkono timu yetu, na hayo mafanikio tunayotaka wote kwa pamoja tutayafikia. Niwashukuru sana na niseme niwatakie kila la heri. Tukutane Jumapili kwa Benjamin Mkapa, full shangwe, full house.
Asante sana Rais wetu Engineer Hersi Said. Wananchi, wanachama wamekusikiliza na wamefurahishwa sana na ujumbe wako kwamba malengo ya klabu ya Young Africans ni makubwa, sio tu kuishia nusu fainali, Malengo ya Young Africans ni kuwa timu ya kwanza kuleta ubingwa nyumbani. Asante sana Rais, na tunakuomba na majukumu mengine. Sisi hapa tunaendelea kula keki na keki yako tutaila kwa niaba yako vile vile, si ndio? Rais, unaambiwa hauna baya.
Haya, tuendelee. Tuendelee na ratiba ya keki.
Haya, tuendelee.
Tuendelee DJ.
Endelea. Mashabiki na wanachama Young Africans, kabla sijawaambia maneno ya kuondokea, kazi nzuri ambayo ameifanya mshereheshaji wetu leo, ama hakika inastahili zawadi, si ndio? Kazi nzuri ambayo imefanywa na mshereheshaji wetu leo, ama hakika inastahili nini? Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu akujalie.
Inshallah.
Wewe ni MC ambaye hutumii nguvu kubwa sana, lakini kazi yako inaonekana. Sasa mimi sina kikubwa cha kukupa ndugu yangu, kwa sababu umevaa jezi ya kijani ya Yanga. Naamini ukivaa na hii kofia yangu utamechisha na utapendeza vizuri.
Asante, asante.
Kwa naomba uje uipokee zawadi, uivae na wananchi waone kiasi gani umependeza.
Haya, haya. Tena ngoja naifuata kwa mbwembwe ya kofia. Asante, asante jamani. Boss, makofi jamani. Msemaji peke yake ndo ananisifia. Je, mbona apige makofi? Au ndo nabii ajulikani akubariki nyumbani? DJ kamata, DJ. Najuaga msemo ule unasemaga nabii akubariki nyumbani. Ila leo hii msemaji wa Yanga Ally Kamwe amenikubali jamani. Makofi kwangu jamani. Asante.
Niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans wote ambao mmekusanyika hapa Manzese na wote ambao mlikuwa mnafuatilia hafla hii ya uzinduzi wa shangwe kupitia Azam TV, lakini pia na vyombo vingine vya habari, nawapongeza sana sana kwa kuitikia kwenu wito huu, lakini nawapongeza sana kwa kuja na kuishangilia timu yenu hapa kwenye uzinduzi wa shangwe. Wakati tunazungumza mwanzo, beki wetu Dickson Job alituambia kauli moja rahisi sana lakini yenye maana kubwa. Kama hatutakuja wengi Jumapili, kama hatutajaza uwanja wa Benjamin Mkapa na tukaweka shangwe kubwa, tukaweza kushinda mchezo Jumapili, maana yake kazi yote kubwa ambayo tumeifanya kwenye michezo miwili ya nyumbani itakuwa haina maana. Kwa hiyo niwaombe mashabiki na wanachama Young Africans, huyu ng'ombe tumembakiza mkia, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tujae na tuishangilie timu yetu, tuvuke pamoja kwenda hatua robo fainali. Mlivyokuja leo ni ishara kwamba mko tayari kwa full shangwe siku ya Jumapili. Nichukue pia nafasi hii kuwapongeza ndugu zangu waandishi wa habari ambao najua mmetumia muda wenu mwingi kuripoti habari hii ya Young Africans, lakini mbali na kuripoti pia mmepata burudani. Tumeanzia pale Shekilango kuja hapa, mmepata burudani nzuri, mmeripoti habari zenu nzuri kabisa na palikuwa hapana purukushani yoyote. Hii ni ishara kwamba Yanga ina wanachama na mashabiki wastaarabu ambao hawawezi kufanyia fujo waandishi wa habari. Lakini pia wa kipekee tuwapongeze wenzetu wa Bullet Force Security, kampuni nambari 1 ya ulinzi ambayo inafanya kazi zao karibu kabisa na Young Africans. Hawa ndio walinzi ambao kama unafika sasa hivi kwenye mechi zetu pale Benjamin Mkapa, kuingia viwanjani kumekuwa rahisi. Hii ni kazi nzuri ambayo inafanywa na kampuni ya Bullet Force Security. Makofi mengi kwao tafadhali. Neno langu la mwisho la kuwaambia ni kwamba Young Africans ndio timu iliyobeba mashabiki bora barani Afrika. Hii nilikuwa nikilisema toka siku ya kwanza.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, Viongozi wa michezo hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.